Ya Uhuru jijini Dar es Salaam. Leo tuko na Mr. Legend of all time, naweza nikamwita hivyo, Kala Jeremiah. Na of course, kwanza tu habari yako, unaendeleaje na majukumu ya kujenga taifa?
Safi kabisa. Namshukuru Mungu kabisa.
Naam, of course leo vijana ni wengi sana katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Wazee pia, watoto pia wamejitokeza kuwaona wasanii, kuangalia burudani ambayo inatolewa na nyinyi hapa leo katika viwanja hivi vya Uhuru. Kwanza nianze na hapo. Usanii wako always unakuwa unaufanya katika muktadha ambao unawavutia watu wengi, sio watoto tu, vijana na wazee kiujumla. That's why mziki wako haubagui, unasikilizwa na mtu yote. Tulimwona Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikusifia siku moja na akakutaja jina lako pale. Kwa nini muktadha ya muziki wako umeuchagua iwe katika system hii? Kwanza tuanzie hapo.
Ninadhani ni kwa sababu niliingia kwenye muziki ili nifanye mambo ya kijamii. Kwa kweli niseme ukweli kwamba mimi sikuwa msanii kwanza kabla ya jamii. Yalianza mambo ya kijamii kwanza ndo nikatafuta mambo ya sanaa. Kwa hiyo ninadhani hiyo ndo sababu tu pekee inayonifanya mimi nifanye hiki ninachokifanya. Nilikuwa ni lengo langu la kwanza kufanya mambo ya kijamii, kusaidia watu kwenye jamii. Sasa wakati na struggle kwamba nitawasaidiaje, ndiko nikajikuta naangukia kwamba nitawasaidia kupitia muziki. Kwa hiyo hata kugundua kama nina kipaji, niligundua kwamba nina kipaji baada ya kuona kwamba sina njia yoyote inayoweza kuwafikishia watu zaidi ya kuforce mimi kuimba. Kwa hiyo nikaanza kuforce kuimba. Kwa hiyo mimi sikuanza kuimba kama msanii, nilianza kuimba kama mtu anayeforce kuimba ili message yake ifike kwenye jamii. Kwa hiyo ninadhani mimi jamii ilianza kwanza, au aina hii ya ninachokifanya ilikuwepo kwanza kabla ya muziki wenyewe.
Naam, Kala, muziki wako uliopita ulikuwa unahusu kumpongeza Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini leo pia upo katika uwanja wa Uhuru. Out of ule muziki uliofanya kuja kutumbuiza leo, kuna lolote labda lingine umekuja kulifanya hapa?
Mimi hapa kwa kawaida kama balozi wa vijana itategemea na time nitakayopata. Ningepata time ya kutosha, ila sasa wasanii tuko wengi. Ningeongea na vijana kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini pia ningewaasa vijana kutokana na uhalisia kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi. Vijana ndio waamuzi wa kila kitu. Vijana ndio waamuzi wa kiongozi awe nani, kwa sababu tuko wengi. Kwa maana yake tukipiga kura, kura zetu zikihesabika, maana yake ni kwamba ushindi utakuwa kwa huyo mtu ambaye tuliyemchagua. Lakini pia kwenye uchaguzi kunayo mambo mbalimbali. Kuna uwezekana wanasiasa anaweza katumia kama jukwaa la kutafuta namna ya uvunjifu wa amani. Na anayevunja amani sio babu, sio bibi, sio mama, sio mtoto. Mara zote wanakuwa ni vijana. Kwa hiyo ningewaasa vijana kwamba katika nyakati hizi ambazo tunaelekea kwenye uchaguzi, wawe walinzi wa kwanza wa amani, lakini pia wawe mstari wa mbele kupiga kura ili tumpate kiongozi ambaye ataenda kwenye maono yetu.
Kala Jeremiah, sikuoni katika vazi la kijani, shida ni nini au nini?
Alafu huwezi amini, nilitaka kuvaa suti fulani, sema nikagundua kama imeanza kunibana kidogo ya kijani fulani hivi. Ndio nilikuwa nimepanga kuibana. Nimeivaa lakini kila nikiangalia naona kama sijui nimeongezeka kilo 2-3. Kwa hiyo kama imenikataa hivi.
Watu
Lakini nilikuwa nimepanga kuvaa suti ya kijani. Lakini all in all hiyo sio shida kwa sababu Mwalimu Nyerere pia hakuwahi kuvaa kijani. Lakini alipigania uhalisia. Kwa hiyo bado niko kwenye mstari.
ukiwa kama kijana huoni kama inaweza ikaleta shaka watu wakaanza vipi Kala, mbona hayupo katika mavazi?
Hiyo shaka itakuwa ni kwa upande wa huyu anayetia shaka, lakini binafsi mimi ninayejua kinachotakiwa kufanyika, basi ninafanya ambacho kinatakiwa kufanyika.
Shukrani, koti langu limefanana na baji yangu. Mimi koti lako limefanana na baji yangu.
Bana.
Swali lingine ambalo Kala natamani kulifahamu, nataka kujua ni kwamba umeonekana Kala Jeremiah hautii mkazo katika aidha kugombea, maana watu walikuwa wanatamani kumuona Kala Jeremiah anachukua fomu na labda ubunge somewhere huko. Ila siku moja tumezungumza, sijui ulizungumza kwa utani au ulizungumza ukiwa na ile dhamira haswa kwamba uniambia mimi 2025 nataka nigombee urais kabisa.
Ni kweli, unajua unajipima kwanza, unajitathmini umeshafanya kiasi gani, na je una nguvu kiasi gani? Je, imani yako kwa watu ni kubwa kiasi gani? Brother, mimi nakwambia ukweli. Mimi ndo msanii pekee ambaye anapendwa na pasta na askofu, shehe, yani wasanii wachache sana wa aina yangu ambao yani wana, kwa hiyo mimi kura nina uhakika nazo. Yaani kura ni mahesabu ya akili tu. Yaani ukishajua kwamba kwa sababu unaweza kuona kundi fulani la watu wanakufagilia tu, ambao mara nyingi pengine wanaweza kuwa wasiwe msaada sana kwenye jambo fulani. Lakini mimi naamini nikiingia kwenye siasa na naomba ridhaa ya urais, ninaamini nitashinda kwa sababu nina wafuasi wa malika yote. Nina wafuasi wa kina mama, nina wafuasi. Yaani nakwambiaje, mimi mpaka inafikia hatua najishangaa. Kwa mfano kama jana nilikuwa kwenye kongamano la linafanyika mtandaoni, nimealikwa na walimu wa wanawake wote Tanzania wako kwenye, wamenialika mimi niongee nao, niwatie ujasiri wa namna ya kuendea ujasiriamali, niwaelekeze namna gani ambavyo wanaweza kurithisha ujasiriamali kwa watoto wao. Wananisikiliza mimi walimu, kumbuka wale ni walimu. Mwalimu kumfundisha unajua sio kitu kidogo. Sasa walimu wa Tanzania nzima mimi nilikuwa naongea nao jana, wanawake. Kwa hiyo neema unaipata wapi?
Unafikiri kila msanii anaweza akapata mwaliko?
Hapana, sio kila msanii.
Kwa hiyo ulione hilo jambo pia ulizingatie kwamba ninao uhakika wa kushinda kwa sababu nimeshafanya mikakati na mipango mingi huko nyuma.
Kwa hiyo in real kabisa tutegemee 2025 Kala wenda akajitupa kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Bila shaka.
Inshallah.
Bwana.
Neno lako moja la mwisho kuhusiana na muziki wako Kala Jeremiah, 2020 ndio hii tunaimaliza, inaelekea mwishoni mwishoni. Muziki wako unaweza ukafanya ngoma out of this harakati ambazo unazifanya, unaweza kufanya ngoma ambayo ikahusiana labda tu na mapenzi labda kwa mfano.
Yeah, kabisa. Na nadhani project yangu ya inayofuata inabidi iwe ya kimapenzi kwa sababu lazima unajue ukiwapa watu sana pilau inabidi kuna kipindi uwashushe kidogo wape hata viazi. Umeelewa? Kwa hiyo ngoma itakayofuata itakuwa ngoma tu simple yani. Yani so kuongea vitu vigumu na nini. Yes.
Na management ya Kala anajisimamia yeye au ana management maalum?
Mimi najisimamia mimi, lakini nina vijana ambao wananisaidia kusimamia baadhi ya mambo. Yes.
Na my Mr. President, tumeshaoa tayari au tupo katika harakati?
Tuko katika harakati za kuoa.
Shukrani ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743.